Katibu Organization Wazazi Taifa Ndugu Saidi King'eng'ena amewataka wanachama wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Kondoa kuwachagua viongozi wenye sifa ambazo zitaweza kuvusha chama katika uchaguzi wa serikali za mitaa 2024 na uchaguzi mkuu mwaka 2025.
Uwezo kutoa rushwa. Hali iliyokuwa sasa ndani ya chama chetu, mtu mwenye sifa ya uongozi hapewi nafasi ya uongozi. Mtu mwenye sifa ya pesa anapewa nafasi ya uongozi kwa sababu ana pesa. Na siku hizi pesa ya rushwa imepewa majina mengi kweli. Sikia wengine wanasema mzigo, wengine sasa ya nguo, ya bahasha. Utasikia mzee, vipi kimeeleweka? Yaani haya yote watu sasa hivi hawachaguani mpaka watu watoe fedha. Na kwenye chama chetu ugonjwa umeingia kwa kasi kubwa sana. Na ndio maana sasa hamasa ya watu wetu wengine wa kawaida kugombea kwenye chama na jumuiya imepungua. Wako watu wanahisi ukigombea lazima uwe na nini? Na pesa. Kwa hiyo mtu yuko vizuri, anaweza kutuongoza, ameacha kugombea. Anahisi lazima awe na pesa za kutoa. Hizi ni changamoto. Tunakumbushana hili jambo lina madhara makubwa sana. Na wakati mwingine tunapata viongozi wasiokuwa na uwezo, ila wana uwezo wa pesa, uwezo wa kutuongoza hawana. Ndio maana ya kupanga safu. Mnatengeneza viongozi wa kweli wa ndani ya chama na jumuiya wenye uwezo wa kupambana kuhakikisha CCM inafikia malengo yake na madhumuni yake ya kushika dola. Kwa hiyo huwa hatufanyi tu uchaguzi tu, tunafanya uchaguzi wa kutengeneza safu yetu ya kupambana 24 na 25. Sio, mnanielewa ndugu zangu? Kwa hiyo katika makosa ambayo tunafanya ni haya ya kuangalia sasa ni nani anayependekezwa, ni nani anayeteuliwa.
Hayo yamejiri wakati akizungumza na jumuiya ya wazazi katika ukumbi wa CCM wilayani hapa, ambapo pia amewataka viongozi kutofanya ubadilifu kwa wagombea wakati wa kuchukua fomu na kudai fomu zimekwisha.
Kuna baadhi ya viongozi wanapokuja watu kuchukua fomu, ima anasema fomu zimeisha, ima anasema hii nafasi tayari na watu wengi wamejaza, alafu kama hazipo anashauriwa mtu agombee nafasi nyingine. Alafu mwishoni tunaona kwenye taarifa nafasi hiyo ina mtu mmoja tu ndio amechukua fomu. Jambo hili kwa chama chetu sio jambo zuri kabisa. Lazima tutekeleze demokrasia yetu ndani ya chama. Ndio maana kila baada ya miaka mitano chama chetu kinafanya uchaguzi ndani ya chama pamoja na jumuiya zake. Lengo ni kutekeleza demokrasia kwa vitendo ndani ya chama chetu na jumuiya zake. Tunapokwenda viongozi kwenye ngazi ya wilaya, ngazi ya mkoa, ngazi ya taifa, tupate nafasi ya kuzungumza na wanachama, ili baadhi ya maswali ambayo wanadhani wao kwao ni tatizo yatapatiwa ufumbuzi na yataongeza hamasa ya watu wetu kujitokeza kugombea nafasi mbalimbali za uongozi wa chama chetu na jumuiya zake.
Hata hivyo pia ndugu King'eng'ena ametoa ufafanuzi juu ya jumuiya ya wazazi na wazee.
Watu wanaelewa vibaya. Kwenye chama kuna vitu viwili viko pamoja: jumuiya ya wazazi na sehemu ya wazee. Haya ni mambo mawili tofauti. Naomba niseme hapa, ni mambo mawili tofauti. Jumuiya ya wazazi wanachama wake umri wao ni kuanzia miaka 18. Sehemu ya wazee wanachama wake ni kuanzia miaka 60. Wako watu wanadhani jumuiya ya wazazi ni jumuiya ya wazee. Ni mambo mawili tofauti. Imeitwa jumuiya ya wazazi, sio wazee, wazazi. Alafu kuna sehemu ya wazee. Wakati mwingine watu wakiona vijana au viongozi kwenye jumuiya ya wazazi, sasa huyu kijana ukafuata nini? Mbona ameenda jumuiya ya wazee? Alafu anabadilisha anakuita jumuiya ya wazee. Ni ya wazazi, sio wazee. Sisi tumeelewana jamani? Kuna mambo kwenye chama hiki watu wanawezekana wako muda mrefu ndani lakini hawajui.
Na ina kanuni kabisa, sehemu ya wazee na umri wao ni kuanzia miaka 60. Na ni kanuni mpya imetolewa 2019.
Tutasimamia katiba, kanuni, miongozo mbalimbali iliyotolewa na chama pamoja na jumuiya. CCM oyee!
Hii ni One Step Media habari. Jina langu ni Niza Mafita.